Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikukaribishe kwenye darasa la leo, na leo tunaenda kuangalia ndoto unaamka ndotoni. Ushawahi kuona upo ndotoni lakini unajiona kama unaamka lakini upo ndotoni, kama unatoka usingizini na uko ndotoni? Ina maana gani? Inawezekana hichi kitu kiliwahi kukutokea ila hukuwahi kujua inakuwa na maana gani kiroho na kibiblia. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto, lakini pia nitanena naye au nitajionyesha kupitia maono. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 30, amini Ayubu 33:14 mpaka 16 anakwambia Mungu hunena na wewe mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu hawajali katika ndoto, maono, katika usingizi, pale watu wanapojilaza kitandani. Sasa unapoona unaamka ndotoni na unaamka, yani upo ndotoni na unaamka, ina maana hizi. Cha kwanza ni kuamka kiroho. Sasa kwenye kuamka kiroho unaweza uwe unaitwa na Mungu au unaitwa na shetani. Sasa inategemea ni kitu gani ulikiona. Ulipoamka ulikuwa unaenda kwa nani? Kumbuka kuna huu utaratibu, watu unaweza ushangae umelala tu kawaida, unasikia mtu anakuita. Kuna wengine wanaamka wanawafuata watu hadi wanapotea, wengine wanapotezwa na shetani kabisa. Au wengine unaweza ushangae unaitwa lakini kumbe unaitwa na Mungu. Hii ilitokea kwa Samuel akiwa kwa Eli nabii, ambapo sasa unashangaa Samuel akiwa anaitwa, ina maana anamfuata baba yake wa kiroho Eli, anamwambia mimi sijakuita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alivyomuita akamwambiaje sasa? Akamwambia ukiitwa mwambie Bwana nasikia, sema nami Bwana nasikia. Unaona? Kwa hiyo kumbe tunao uwezo wa kujikuta tunaamka ndotoni. Unaona unaamka, unaitwa, unaamka na ni ndotoni. Sasa itategemea ni yupi anakuita, sauti iko vipi. Ndio maana huwa nina vitabu vya kuweza kutambua sauti ya Mungu na sauti ya shetani, uwezeje kuzitofautisha, na pia ni kitendo gani kilitokea baada ya kuamka ndotoni. Lakini pia inaweza iwe ni malaika wa Bwana wakiwa wamekuattend, malaika wa Bwana wakiwa wamekuattend. Lakini pia unaweza uwe ni wito wa Mungu kwamba kafanye kitu fulani, kafanye huduma fulani, au kafanye jambo fulani la kiroho, ni kukualert, kukupa taarifa. Lakini pia inaweza iwe ni taarifa ya kukuonya juu ya habari mbaya au kitu hatari kinaweza kitokee. Mfano, nyumba inaenda kuvamiwa, nyumba inaenda kuanguka, au nyumba inaenda kuchoma. Unaona umeamka ndotoni, labda umekimbia nje. Hiyo inaweza iwe ni ishara kwamba Mungu anakuonya juu ya hatari ambayo hataki ikukute. Au unaweza ushangae kwamba ulivyoamka ukajikuta sasa umeangukia kwenye tatizo. Hiyo inaweza iwe ni ishara ya shetani alitaka akuamshe ili atende jambo baya kwenye maisha yako. Lakini pia ukiona mtoto wako anaamka ndotoni, ina maana ana nguvu kubwa kiroho ya kuweza kutambua, kudesign, kwa sababu huwa kuna roho ya utambuzi, discernment, ya kuweza kutambua. Kwa hiyo Mungu anakuwa amempa neema kubwa yule mtoto. Lakini pia roho yake inakuwa kubwa, ina maana ana uwezo wa kuavoid au kupambana na giza na kulishinda. Lakini pia inakuwa ni ishara ya kuweza kupambana na giza na kulishinda. Inategemea ni kitu gani ulipoamka ulifanya. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya kuitwa na giza, ina maana kuitwa na mchawi. Kuna watu wengine wanaitwa na wachawi, wanaenda kufanya vitu vya kichawi. Labda unashangaa unaamka ndotoni, unaona unaamka unaenda makaburini, unaamka unaenda kula nyama, unaamka unafanya vitu vya ovyo, labda unaanza kupita kwenye majumba ya watu unawawangia. Kwa hiyo itategemea ni kitu gani ambacho ulikiona ndotoni unafanya. Lakini pia ni ishara ya kuamka kiroho.
Lakini pia ni ishara ya kwamba muda mwingine mtu fulani anatumia hatima yako. Ulishawahi kuona watu wanaamshwa kama misukule wanaenda kulima, wengine wanachukuliwa kwa njia za kutatanisha, wanaenda kufanya kazi za giza, wengine wanachukuliwa kwa njia za kutatanisha, wanaenda kutumikishwa. Kwa hiyo kuna watu duniani hapa wanawatumikishwa au wanatumikishwa na watu wengine, wengine wakiwa wanafanikiwa, wewe unazidi kuwa mnyonge, kuwa mgonjwa, kuwa chini, kukosa mwelekeo, au kila unachokifanya unashangaa wewe haufanikiwi, kuna watu wanafanikiwa. Ukiona hayo mambo, ina maana ni mambo ya kiroho, adui yupo kazini ili atake kukuangusha. Lakini ukiona unaamka unaenda kutumika, unaenda kuimba, unaenda kuabudu, unaenda kusoma Injili, unaenda kuponya watu, unaenda kufunga misukule, unaenda kufungua magereza, unaenda, hayo yote inakuwa ni wito wa Mungu juu ya kumtumikia na kuishinda madhabahu ya kishetani. Sasa unapoota ndoto hiyo usichukulie poa. Kama kuna chochote kibaya ambacho hujakielewa, muombe Mungu rehema. Lakini kama umeamka pia ndotoni ukaona hauna amani, huna furaha, omba rehema kwa Mungu akusamehe, samehe wote waliokosea, na muombe Roho Mtakatifu aagize malaika wake waweze kurudisha nafsi yako, waagize malaika wake waweze kukukomboa na kutoa kwenye mikono ya maadui, wachawi, waganga, washirikina na watu wa giza. Lakini pia unapoota ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, umeamka unafanya kazi ya Mungu, zidi kumshukuru Mungu, zidi kujitakasa, kujiosha na kumwambia Yesu Kristo akutumie kwa viwango vingine ili ukafikie mamilioni ya watu ili waweze kumrudia yeye Mungu. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi usichukulie poa, jua ni Mungu, ni sauti yake wazi wazi, kwa sababu Mungu cha kwanza anachowasiliana na mwanadamu yeyote duniani ni ndoto, na hivi vingine vinafuata maono, kwa sababu hata manabii wanatumia ndoto na maono. Mtu yeyote yule anatumia ndoto, anatumia maono. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, usiache kufuatilia. Kuna wengine wanatumia sauti, kuna sauti utaweza kuisikia, lakini pia wengine wanaweza kutumia maandiko matakatifu moja kwa moja, lakini Mungu roho zetu ananena nazo kupitia ndoto na maono. Mimi nawapenda sana, nahitaji chukua hatua leo. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, kila ndoto mbaya na chochote kibaya kilichopangwa juu yako, kuchukua nafsi yako, kuchukua hatima yako, kuchukua maisha yako, na kiharibu na kukiangusha dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kila kitu kizuri ambacho Mungu amekuitia, utukufu wa Mungu kaonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usiache kututafuta, usiache kutuma maombi 12, lakini pia nakushauri usiache kututafuta. Tuna vitabu zaidi ya 65 ambavyo ni vya kiroho, vingine vya mahusiano, vingine vya utajiri na mafanikio. Watu wanaosoma vitabu vyetu, watu wanaofuatia mafundisho yetu hawajawahi kubaki kama walivyokuwa. Usiache kuendelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kushare, kucomment na kujitoa kwa ajili ya Injili ili Mungu azidi kukubariki. Nawapenda sana. God bless you. Be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.